Huku serikali ya kaunti ya Uasin Gishu ikiendelea kuweka mikakati mwafaka ya kupambana na ugonjwa wa corona, sasa wahudumu wote wa pikipiki wametakiwa kuondoka mjini Eldoret kwa muda wa mwezi mmoja. Kwa hivi sasa tunaungana naye John Wanyama kutoka Eldoret atujuze. John Wanyama, watu wa bodaboda wamelichukuliaje swala hili?
Naam, Lulu, unavyoona sura zao, nyuso zao, wanaonyesha nyuso za huzuni, lakini wanasema kwamba licha ya kwamba serikali ya kaunti inasema waondoke kutoka kaunti hii ama katikati mwa mji wa Eldoret, kama mpiga picha wangu anakuonyesha Lulu, ni kwamba wanasema wamejiandaa, hawana pesa za kununua ile inaitwa sanitizer, lakini wameweza kuweka maji hapa katika mtungi huu na sabuni tele hapa katika mtungi huu. Wanasema kabla ya kubeba mteja yeyote lazima wanahakikisha amenawa mikono kwanza kabla waondoke. Lakini kulingana na usimamizi wa kaunti hii chini ya waziri Engineer Berir, anasema kwamba wahudumu wa bodaboda wote lazima na sharti waweze kuondoka katikati mwa mji huu wa Eldoret, ndiposa kama njia moja nyingine tu pengine ya kupambana na vita dhidi ya ugonjwa huu wa corona. Lakini Lulu, wacha tusikie wanasema nini. Tunaarifiwa kwamba muweze kuondoka katika mji huu kwa mwezi mmoja. Mna yapi ya kusema kama wahudumu wa bodaboda? Nitakushikia.
Ni ngumu sana ati sisi tunaambia tuende reserve. Tunaenda reserve kufanya nini reserve? Sisi wana bodaboda hatuwezi enda reserve. Hatuendi.
Okay.
Kwanza kabisa ningependa kusema hivi ya kwamba hapa tukiwa hapa Uasin Gishu County tumeambiwa ya kwamba tuende reserve. Tukae tuende huko reserve. Hizi pikipiki ambazo tumepewa tulichukua kwa loans. Sasa tukienda reserve hiyo pikipiki tutalipa na nini? Manyumba yetu tunalipa, tunalipa na kuna wale ambao wanatutegemea huko nyumbani kama watoto pamoja na wale ambao wanatutegemea. Sasa hii shamba ambaye ni shamba ya Moi, sisi ndio tunalipa, alafu sisi ndio tunafanya kazi hapa hivi, alafu tupate mapato ambayo sisi tunajisaidia na. Sasa mkituambia kwamba twende reserve, tuende kufanya nini? Kuna pesa bilioni 6 ambayo tulipewa katika serikali yetu ya Kenya. Kama hiyo pesa ambayo tulipewa katika serikali yetu ya Kenya, mbona hao jamaa wasikuje watupatie hiyo pesa? At least tuende nyumbani kutujisort kwa mwezi mmoja. At least wapatie kila mmoja wetu shilingi 50,000, twende nyumbani, twende tujisort na hiyo pesa. Sasa hiyo maneno ya kutuambia kwamba twende hapa town, twende huko reserve, hatuwezi kwenda. Hapa ni shamba la mine na lazima tukae hapa hivi, na kama tunakufa tuwawe na hiyo corona, heri tuwawe na hiyo corona kuliko twende huko reserve, tukae huko reserve na njaa huko reserve. Na wengi tukifika huko nyumbani reserve, pengine tutaanza maneno ya uhalifu, kwa sababu kama hakuna kitu ambayo tutakula, sasa tutafanya namna gani? Sasa tunasema hatutapanduka na hatutatoka hapa town. Tunaambia Bwana Mandago atuangalie na tutoke hapa town, fanya vile unataka kufanya, lakini hapa town hatuwezi kutoka. Yeah, hivyo.
Ndugu yangu, unaitwa nani? Angalia kamera.
Okay, mimi naitwa James Muna. Hapa mimi ni mwanabiashara wa bodaboda. Tuna huzuni kubwa sana kwa kuwa sisi tunahandoa hapa katikati ya hii mji wa Eldoret. Tunaambiwa lazima tutoke town tuende tufanyie kazi mahali pengine. Tunashindwa mahali pengine penye tunaenda ni wapi na hakuna corona. Unaona? Sisi tuko hapa hivi tuna madeni, pikipiki zenye tuko nazo ni za deni. Ukiangalia hapa hivi sisi kama watu wa bodaboda tumechanga, tuna sabuni box tatu kwa sababu hatutafaulu kupata ile sanitizer yenye tunasikia ni bei kali sana. Tunaweka maji na tunaweka na ndoo. Customer kabla hajapanda pikipiki ananawa mkono na wote wanashukuru sana kwa sababu tumewafanyia vile tunataka. Lakini kwa kuwa ati ile twende nyumbani itakuwa ngumu sana kwa sababu tunategemewa, tuna manyumba za yenyewe tunalipa. Sasa inakuwa ngumu sana kuelewa tutafanya namna gani. Kama ingekuwa ni governor anaweza kuja akae chini na sisi atuambie mtafanya hivi, mtafanya hivi, mtafanya. Kama ni hiyo sanitizers ana uwezo kweli ya kutununulia na atuwekee hapa, ndio hata customer wetu aridhike. Sisi tuko biashara, sisi si wakora, tunafanya kazi, tunafuata sheria ya county. Ya yangu ni hiyo.
Ndugu yangu, ukimalizia.
Kwa majina naitwa Victor Koskei. Sisi tumehusirikana sana kwa hii maneno yenye tunasikia ati twende nyumbani kwa mwezi moja. So kitu yenye mimi naomba kwa Mandago, juu yeye ndo alituambia tukuje town, tukuje tufanye kazi. Sasa kulingana na hiyo swali yenye alisema ati sisi tuende nyumbani na sisi pikipiki tuko na loans, so hatukubali, hatuwezi enda nyumbani. Sisi tumejipanga vile tumeona na tunaomba Mandago atuheshimu na tuwache tufanye kazi. Hiyo ni mashukuru.
Malizia, malizia.
Kwa majina naitwa Wycliffe, na sisi tumeonelea mambo ya kuambiwa tuende nyumbani. Sisi tutaweza kwenda nyumbani kwa sababu tuna watoto huko, tuna familia na wanahitaji kukula. Na sisi tunaona nchi kama Italy waliambia watu waende wakae kwa manyumba kwa sababu walipewa pesa fulani ya kukula, na sisi hakuna pesa tumepewa. Sasa tukienda kukaa nyumbani Tutakula nini? Na serikali ya Kenya tunasema tumezingatia zile mkakati zote za kunawa mkono na tumeamua sisi tutaenda nyumbani. Asante sana.
Naam, Lulu, vile umeweza kusikia kutoka kwa wakazi hapa, wananiambia kuna mteja hapa wangependa azungumze. Wewe umebebwa na hii pikipiki hapa, umewahi osha mikono yako wakati unabebwa na hawa wahudumu wa bodaboda? Angalia kamera.
Okay, kwa majina naitwa Moses Juma, mimi ni mkaaji wa Uasin Gishu County. Nimekuwa nikihudumu katika bodaboda hapa hivi nikibebwa, na mimi ni mteja wa bodaboda hapa Eldoret. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba hakuna bodaboda ambayo nimepanda kabla sijatolewa masharti ya kwamba nioshe mkono. Na nimekuwa nikiosha mkono na amrishwa, natolewa ukali ya kwamba nioshe mkono, na kisha hata huwa wananipea mpaka gloves sometimes navaa kwa ajili ya kutunza usalama wetu. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, nataka kuambia president wa nchi ya Kenya. Nataka kuambia president wa nchi ya Kenya ya kwamba aweze kuchukua fursa ya kusema ya kwamba watu waombee nchi wakiwa pamoja na deputy yetu, watu waombee nchi ya Kenya, na wabodaboda hakuna mwenye atatolewa Uasin Gishu County. Lazima hii ndio gari zetu za mtaani, ndio inatupeleka mpaka mtaani, na tutatoka hapa hivi bila bodaboda. Mimi sitaweza kufanya kazi kama customer, nahitaji bodaboda kwa huduma wangu.
Naam, ndugu yangu unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Eliud Kipruto, natoka kaunti ya Uasin Gishu, na ningependa kuambia Mandago tutatoka tuondoke tuende wapi? Na njo tuko Uasin Gishu, hakuna pahali pa kwenda, tuko nyumbani na tutasalamiana, tuko nyumbani kabisa, lakini hatuwezi enda nyumbani reserve. Tutakaa town hii, hii town yetu, na hakuna penye tutaenda. Tumenunulia makastoma.
Hauogopi corona? Pengine wateja unawabeba, hauogopi licha ya kwamba hutaki kuondoka?
Corona haiwezi ua mtu, lakini kwa sisi tumenunua mitungi hapa ya kuoshea makastoma mikono. Hasa tuko kabisa, hatuwezi enda, hatupanduki town, tuko nyumbani.
Helmet yenye unatumia kuvaa, mteja pia anavaa, hauhofii kwamba itakuambukiza?
Customer afai helmet. Customer tunampatia gloves na gloves ama mask peke yake.
Naam. Ndugu yangu unaitwa nani?
Mi naitwa Jacob Kiptanui. Nawashukuru hawa wana bodaboda, wanafanya kazi nzuri. Hapa nimekuja mara kadhaa, kuanzia jana, leo nimeosha mikono hapa nikipelekwa hapa Baonia.
Naam.
Sasa nawaambia wana bodaboda shukran sana kwa kazi yenye mmefanya.
Asante. Asante. Asante.
Thank you.
Naam, Lulu, vile umeweza kusikia kutoka kwa wahudumu wa bodaboda hapa pamoja na wale ambao ni wateja wao, wanasema kwamba katu hawataondoka. Pengine hawajaweza, wanasema kwamba licha ya kwamba kuna hatari, hawataweza kuondoka katikati mwa mji huu wa Eldoret, kwani kila mmoja anawategemea wao, wao ndio wanachuma wakipeleka nyumbani. Kwa hivyo ni swala ambalo pengine ni nyeti, tutaweza kuona tu vile serikali ya kaunti itafanya kupitia kwa waziri Engineer Birir, iwapo kweli atatimiza haya ama hatatimiza. Lakini hapo jana Gavana Mandago pia alisema kwamba anaiomba idara ya polisi ambao wanahusika na mambo ya trafiki kwamba wasije wakawasumbua watu wa bodaboda, hasa iwapo hawana zile zinaitwa helmet ama ile kofia mbili ya kuvaa, kwani anasema hizo kofia huenda ama zile helmet zikaweza kuleta ugonjwa zaidi. Kwa hivyo anataka wenye wanaendesha bodaboda wavae hizo helmet, lakini wale ambao ni wateja basi waruhusiwe wasivae hizo helmet. Kutoka kwangu sina la ziada, Lulu, narejesha kwako studio.